Asante kwa kuendelea kuwa nasi wakati tunasherehekea wanawake, ikiwa ni mwezi wa tatu, tunasema mwezi wa wanawake, lakini kilele cha siku ya wanawake chenyewe ni tarehe 8 Jumatano hii. Mengi yanafanyika ikiwa ni pamoja na msimu wa 4 wa utoaji wa tuzo za Wima, na lengo lake ni kuwapongeza wanawake viongozi Afrika, ambazo zinatarajia kufanyika tarehe 17 ya mwezi wa tatu. Na katika tuzo hizi zilianzishwa rasmi mwaka 2019 kwa dhumuni ambalo ni la kutambua zaidi na kuwapongeza wanawake ambao wanafanya vizuri katika nafasi mbalimbali za uongozi Afrika. Na tutafahamu zaidi kuhusiana na kile ambacho kinafanyika katika mchakato wa tuzo hizi za Wima. Tuko hapa na mkurugenzi na mwanzilishi wa Wima Tanzania ambaye pia ni mkurugenzi mkuu wa CV People of Tanzania. Karibu sana Dr. Naike Moshi.
Asante sana Hilda.
Asante sana kwa kuungana nasi. Heri ya siku ya wanawake mapema kwa sababu tunasherehekea kuanzia mwezi.
Na wewe pia, na wewe pia.
Asante sana. Pengine tuanze kwa kufahamu hizi tuzo za Wima ni kitu gani, japo nimegusia kwa muktasari.
Ndio. Wima ni inasimamia Women in Management Africa, ni taasisi NGO ambayo ilianzishwa 2019, ambapo lengo letu kuu ni kuhakikisha kwamba tunapata uwakilishi wa wanawake katika nafasi za uongozi. Kutokana na background ambayo nimetoka kwenye CV People Africa ambayo ni wakala wa ajira, tuko tunaona wanawake ni wachache wanaoapply kwenye nafasi za kazi. Tena zikifikia hizi nafasi za uongozi za kazi ndo kabisa huwakuti. Kwa hiyo sisi kama taasisi tukaona kwamba ni vizuri tu recognize wanawake. Tulikuwa tunaanza tu kuwa profile wanawake 2019, tulianza hapa Tanzania, lakini kuanzia mwaka jana tukaanza kuprofile wanawake na kuwapa tuzo wanawake katika nchi mbalimbali Afrika, na wengi wanakujaga Tanzania kwa ajili ya shughuli hii yetu.
Na tukizungumzia Afrika ni nchi gani hasa ambazo tunazungumzia?
Ndio. Nchi ambazo tunazungumzia tumepata wanawake kutoka Nigeria, kutoka Kenya, kutoka Uganda, Zimbabwe, Egypt, huwezi ukaamini kule North Africa pia tumepata Mozambique, Zambia, South Africa, wote hawa wanawake ambao wanafanya vizuri katika nafasi ya uongozi. Siku ya tarehe 17 tunawapa tuzo kucelebrate nao na kuhakikisha, yani kuwaonyesha kwamba tume recognize kazi zao wanazozifanya katika jamii, katika nafasi zao za kazi, na kuonyesha kwamba wanawake kwamba inawezekana mwanamke kuwa katika nafasi ya uongozi. Sisi hapa tayari tuna mheshimiwa wetu Rais, hiyo ni motisha tosha kwamba wanawake wanaweza nafasi za uongozi.
Mchakato mzima ukoje sasa wa kushiriki katika tuzo hizi?
Ndio. Ya, kwanza process hii ilianza mapema mwaka jana kwanza tokea Novemba tulikuwa tumeshatangaza kwamba wanawake tunatafuta wanawake 50 across Africa ambao wamefanya nafasi kazi vizuri. Process ilianza mwaka jana na iliisha Januari na iliisha end of January, ambapo tunaangalia vigezo mbalimbali kwa wanawake. Je, wewe ni mwanamke uko katika nafasi ya uongozi? Umefanya nini katika kazi za jamii? Achievements zako ni nini? Umesaidiaje kampuni au hata nafasi kama ni wewe ni mjasiriamali umeachieve mauzo ya kiasi gani? Yaani tunataka kuona wale viongozi wanawake. Kwa hiyo baada ya hiyo selection process kuna majaji ambao walichaguliwa wakaenda wakaangalia hizo application na kuhakikisha kwamba kuna wanawake wamefiti hivyo vigezo, ndo hawa ambao tumeanza kuwatangaza katika pages zetu za social media sehemu mbalimbali. Wako wanawake 45 tumepata, hawakufika 50. Kwa hiyo hawa wanawake siku hiyo tarehe 17 mwezi wa 3 ndo tutawapa hizo tuzo.
Na tukiendelea umegusia hapo lengo la kuanzisha mchakato huu na dhumuni pia la mchakato wenyewe. Nini matazamio ya kile ambacho mnatazamia kuki achieve?
Kwanza ni kwa hawa wanawake tunataka wapate visibility, waonekane. Wanawake tunafanya mambo makubwa, lakini hatupendi kuonyesha watu kwamba tunafanya. Tunapenda sana kubaki behind the scene. Kwa hiyo kwanza kuonyesha kwamba wapo wanawake. Kuna utafiti tulifanya mwaka jana kwa kupitia DSE ambapo tulikuwa tunaangalia nafasi za wanawake, yani uwakilishi wa wanawake katika makampuni. Ulikuwa unaonyesha kwamba uwakilishi wa wanawake hapa Tanzania kwa haya makampuni ambayo yako public listed ni asilimia 21.6. Kwa hiyo inamaanisha nafasi zote hizo nyingine zinachukuliwa na wanaume. Hata tuliangalia pia kulikuwa kuna mwanamke mmoja tu ambaye ni CEO Katika makampuni 28 ambayo yako listed kwenye public exchange hapo Dar es Salaam Stock Exchange.
Soko la hisa la Dar es
Soko la hisa la Dar es Salaam. Kwa hiyo inakuonyesha kwamba wanawake wachache. Kwa hiyo sisi kama Wima tunaanza kuonyesha kwamba mbona wanawake hawa hapa, jamani, naomba muwaone, kama ni nafasi za uongozi muwape, kama ni nafasi za bodi muwape. Na huwa mara nyingi tuna share profile zao, kwa hiyo mtu unaweza ukaona huyu yuko vizuri katika eneo fulani, yuko vizuri katika mambo gani. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi hata fursa yote inapotokea unajua kwamba pitia Wima, pitia Wima. Wima ina database kubwa ya wanawake viongozi, na sio tu hapa Tanzania, Afrika nzima. Na pia hii ni hatua tu ya kwanza tunapofanya hii recruitment. Tunaendelea hawa wanawake pia tunaendelea zaidi kuwapa mafunzo mambo ya leadership capacity building, kuwawezesha ili waweze kuendelea kufanya kazi zao vizuri. Kwa hiyo kuna training mbalimbali ambazo tunazifanya pia, hata nafasi kwenye bodi tunahakikisha kwamba wako tayari, ikitokea nafasi ya bodi tunawawezesha kwa kupitia hizo capacity building. Kwa hiyo Wima ni zaidi ya event, ni zaidi ya tukio tu la kuwapa watu tuzo. Sisi tunafanya vitu zaidi, tunaingia ndani kuona kwamba tunawasaidiaje hao wanawake wafike katika nafasi za uongozi.
Sawa sawa. Na hizi nafasi uongozi mnaoangalia katika nyanja zipi? Kwa sababu unajua kuna uongozi kwenye siasa, kuna uongozi kwenye biashara.
Sasa hivi tumechukulia wanawake ambao wako kwenye uongozi kwenye mambo ya corporate sector, ndio hiyo ambao tuko nao. Hata pia wanawake viongozi kwenye wajasiriamali ambapo pia tumeweka level kwamba labda wale wenye mauzo kuanzia middle level kwenda juu, sio level ya chini. Kwa hiyo kwa hiyo ni niche.
Kwa sana sana kwenye Mambo ya biashara.
Mambo ya biashara, corporate management ndio.
Sawa sawa.
Na hii tarehe 17 sasa, kwa sababu imesalia kama wiki chache tu, juma lijalo Ijumaa, ushiriki, mtu anaweza akashiriki kwa vipi?
Anaweza kushiriki kwanza, tunauza ticket ni 300,000 ambapo unaweza ukaattend summit. Asubuhi tutakuwa tuna summit ambapo tutakuwa na mijadala mbalimbali, tunaongea na stakeholders mbalimbali kuhusu jinsi ya kusaidia wanawake, especially kama theme ya mwaka huu ni mambo ya digital innovation. Wanawake tunawezesha vipi kwenye technology ili waweze kufikia malengo yao ya uongozi. Na pili, baada ya hapo jioni saa 12 mpaka saa 5 ndo tutakuwa tunatoa tuzo hizo kwa wanawake, na tunategemea nchi mbalimbali zitashiriki. Kama nilivyokuambia, kuna wanawake wametoka Nigeria, Egypt, Zimbabwe, Zambia, Uganda, na wote wanatarajia kufika siku hii hapa Tanzania kwa ajili ya kushiriki kwenye hizi tuzo.
Wito wako kwa wanawake pia hasa katika tuzo hizi kushiriki ni upi?
Ndiyo, asante. Nini?
Wito wako kwa wanawake?
Nachoomba ni kwamba tuongeze juhudi. Wewe mwanamke mwenzangu umefanya mambo makubwa, ni vizuri watu watambue kazi zako. Kwa hiyo unaposikia tuzo kama hizi, jiweke tayari, jiandae. Na sasa hivi tena sio tu Tanzania tu peke yao inashiriki. Je, una compete vipi na wanawake wa nje? Nao unajiandaa vipi, unajibrandi vipi kwamba uonekane, kazi zako zionekane zinafanyika. Kwa hiyo mimi wito wangu kwa wanawake ni kwamba fanya mambo makubwa, lakini jionyeshe kwamba unafanya hayo mambo makubwa. Kama ukifanya mambo makubwa na watu hawajui, haiwezi kukusaidia kitu chochote. Utakuwa unabaki nyuma na kulalamika, mbona kazi zangu hazijulikani, mbona kazi zangu hazitambuliki. Jionyeshe, ongelea achievement zako. Wakati umefika sasa hivi, technology zinatusaidia kwa uharaka zaidi kutimiza malengo yako. Tumia technology, kama ni social media, kama ni magazeti, kama ni marafiki, say something. Kwa hiyo hayo ndo wito wangu kwa wanawake kwa sasa hivi.
Asante sana Dokta.
Asante.
Tunakushukuru sana na tunatakia kila heri pia katika tuzo hizi.
Asante sana.
Shukran sana. Ni Dr. Naike Moshi ambaye ni mkurugenzi na mwanzilishi wa Wima Tanzania na ni mkurugenzi mkuu pia wa CV People of Tanzania kuelekea tuzo hizi ambazo zinatarajia kufanyika tarehe 17 ya mwezi huu wa tatu. Bado tuko nawe, tutarejea baada ya mapumziko.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.